Unaambiwa utamu wa vita ni kujua ubora na udhaifu wa wapinzani wako. Young Africans imepenyezewa siri ama imepenyezewa namna ya kuweza kujipanga ili kuweza kuwazuia Pyramids Football Club ya kutokea pale nchini Misri, na wala hawaogopi wala kutishwa na rekodi za Pyramids. Ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao watakuwa wanafanikiwa kuweza kupata taarifa hizi na ripoti mbalimbali kwa urahisi zaidi, jiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo utakuwa miongoni mwa watu ambao watafikiwa nazo kwa urahisi zaidi. Mimi hapa Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Ever. Yanga ambayo itacheza na Pyramids Football Club kwenye rekodi za kufunga na kufungwa zaidi katika kipindi cha pili ambazo wanazo. Pyramids imeweka rekodi ya kufunga mabao 10 kati ya 19 walionayo katika mashindano yote kipindi cha pili, huku wakiruhusu kufungwa mabao 8 kipindi hicho. Sasa Yanga ambao watakuwa wenyeji wa Pyramids katika hatua ya mchujo ama katika hatua ya kuweza kuwa na nafasi ya kuingia makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao utachezwa Oktoba 27 kabla ya mchezo wa marudiano ambao umepangwa kuchezwa Novemba 3 jijini Cairo pale nchini Misri. Pamoja na ubora wa Pyramids wakitumia uwekezaji wa zaidi ya shilingi bilioni 52 unaifanya kuwa timu bora ikiwa nafasi ya pili katika ligi kuu nchini Misri, lakini Yanga wanaweza kutumia udhaifu wa Wamisri hao na kuruhusu mabao kipindi cha pili. Takwimu ambazo zinaonyesha katika michezo 11 ambao Pyramids Football Club wamecheza wakiwa chini ya kocha Sebastian Debase wameruhusu mabao 4 katika kipindi cha pili. Pyramids wanaruhusu ama hawaruhusu bao hata moja kipindi cha kwanza msimu huu katika mashindano yote. Hivyo kocha wa Young Africans Mwinyi Zahera anawajibika kuweza kuhakikisha kikosi chake kinatengeneza mashambulizi ya kutosha kipindi cha pili ili kuweza kutumia na madhaifu ya wapinzani wao, na wazungumzia Pyramids. Kwa mujibu wa rekodi zao katika dakika 45 za kipindi cha pili, Pyramids wameruhusu mabao mengi zaidi ambayo ni 5 kuanzia dakika ya 76 hadi dakika ya 90, huku mawili yakiwa kuanzia dakika ya 61 hadi dakika ya 75 na moja likiwa mwanzoni mwa kipindi hicho kati ya dakika 45 hadi dakika ya 60. Bao la kwanza la msimu wapinzani hao wa Yanga waliruhusu Agosti 10 kwenye mchezo wa awali wa kombe la shirikisho Afrika wakiwa wanashiriki kwa mara yao ya kwanza dhidi ya Etoile du Congo kufuatia msimu uliopita wa ligi kuu Misri kumalizika wakiwa nafasi ya tatu nyuma ya Al Ahly na Zamalek. Licha ya kushinda kwa mabao 4-1, Pyramids Football waliruhusu bao hilo dakika ya 89, huku mabao mengine waliofungwa kipindi cha pili ikiwa kwenye mchezo wao wa sita wa msimu huu 2019-2020, ambapo walikiona cha moto mbele ya Zamalek katika kombe la shirikisho nchini humo FA kwa kuwafunga mabao matatu ama kwa kufungwa mabao 3-0 iliyoingia kwenye dakika ya 52, 63 na dakika 83. Pyramids wanaruhusu bao ama waliruhusu bao lingine kwenye mchezo uliofuata Septemba 14 na wakitoka sare ya bao 1-1 na Belouizdad ya Algeria, ambapo ilikuwa katika mchezo wa raundi ya kwanza ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia waliruhusu bao hilo dakika ya 65. Oktoba 3, Pyramids waliruhusu bao dakika ya 89 katika mchezo ambao waliibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Tanta. Ulikuwa mchezo wao wa ligi kuu nchini Misri. Katika mchezo wao mwisho kucheza kwenye ligi msimu huu ambao ulikuwa ni mzunguko wa tatu dhidi ya El Gaish, walitoka sare ya mabao 2-2, waliruhusu mabao dakika ya 84 na dakika ya 90. Namna walivyoruhusu mabao hayo kipindi cha pili ni ishara kuwa timu hiyo ya kocha wa zamani wa timu ya taifa ya Uganda ina changamoto ya kuzuia kipindi cha pili. Hivyo kama Yanga watachanga vyema karata zao, wanaweza kutumia udhaifu huo. Pyramids ni timu hatari kipindi hicho kutokana na kufunga kwa mabao 10 kati ya 19 walionayo katika mashindano yote mpaka sasa hivi. Wapo baadhi ya wachezaji hatari kwenye kikosi chao ni Mgana John Antwi mwenye mabao 5, Eriki Traore ambaye ana mabao 4, Mohamed Faruku na Abdallah Saidi wote wakiwa na mabao 3 kila mmoja, huku Ibrahimu Hassani akiwa na mabao 2 pekee. Yanga katika michezo 7 iliyopita imeruhusu mabao 4 katika kipindi cha pili, huku ikifunga mabao 4 katika kipindi hicho cha pili. Yanga ambayo ilifungwa mabao 2 katika dakika ya 56 na 58 na Ditrimi Nchimbi ambaye ikilazimisha sare ya mabao 3-3 mbele ya Polisi Tanzania, lakini pia ilifungwa bao dakika ya 90 na Tabani Kamuso katika mchezo wao wa ligi ya mabingwa ambayo walitoka sare ya bao 1-1 na Zesco ya Zambia. Kwa maana hiyo sasa, habari njema kwa Young Africans ni kwamba imefanikiwa kufunga mabao 3 katika kipindi cha kwanza katika michezo yake 7 iliyopita. Mrisho Khalfan Ngassa ambaye alifunga bao dakika ya 6 Yanga ambako ilitoka sare ya bao 3-3 dhidi ya Polisi Tanzania katika ligi kuu bara, lakini pia katika mchezo wa awali wa ligi ya mabingwa dhidi ya Township Rollers uliofanyika nchini Botswana, mshambuliaji Juma Balinya alifunga bao pekee la Yanga dakika ya 40. Pia katika mchezo wa marudiano dhidi ya Zesco uliofanyika Zambia, mshambuliaji Sadney Orikohobu alifunga bao dakika ya 34 wakati Yanga ikichapwa 2-1. Patrick Sibomana aliwahi kufunga bao la mkwaju wa penati dakika ya 24 katika mchezo wa Yanga ambao ililazimishwa sare ya bao 1-1 nyumbani na Zesco United. Kwa maana hiyo sasa Yanga imeruhusu mabao 4 katika kipindi cha kwanza ikifanya hivyo dhidi ya Township Rollers, Zesco katika ligi ya mabingwa na katika ligi kuu ikiwa imeruhusu mabao 2 yaliyofungwa na Ruvu Shooting katika dakika 21 pamoja na Polisi Tanzania dakika ya 34. Ukizungumzia Pyramids, Himid Mao anacheza soka la kulipwa nchini Misri, anasema ni moja ya timu nzuri nchini humo hasa kutokana na uwekezaji uliofanya. Anasema kwamba wamekuwa pia na watu makini wa kuongoza, kwa sababu unaweza kuwa na hela lakini usipate mafanikio. Yanga wanatakiwa kuweza kujipanga nao, kama watashinda nyumbani wanaweza kuwa na nafasi ya kuingia makundi, alisikika akizungumza Himid Mao Mkami. Kwa hiyo Young Africans pia inaonyesha na takwimu nzuri za kuweza kupata mabao kipindi cha kwanza, lakini Pyramids rekodi zao zinaonyesha kwamba ni wabovu sana kwenye kipindi cha pili. Kwa hiyo endapo Young Africans watatumia nafasi vyema kwenye kipindi cha pili, kuna nafasi kubwa ya wao kuweza kupata matokeo ya ushindi. Maoni yako na yasubiri, yaandike, alafu nitayapitia na nitayafanyia kazi. Wakati mwema.